Mitandaoni mwanao amekuwa akisakamwa sana. Mitandaoni kila mtu Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto, maneno ya hapa na pale yamekuwa mengi sana. Kwanza tuanze na komenti yako. Ulijisikiaje baada ya mwanao kutukanwa mpaka ukasema a, hii siwezi kukubali kukaa nayo kimya? Ili kuchukuaje?
Imekuwa mara nyingi, yani imekuwa kama kitu endelevu. Na nimekuwa nikipata DM zangu nyingi sana. Mpaka wanawake wengine wananitukana. Wananiambia wewe upole umekuzidi, hebu inuka simama kwa ajili ya mwanao, alafu unaonekana kama watu wanakupanda kichwani. Yaani kuna wamama wengine wanakuja DM unawakuta wamekuwa wakali kabisa mpaka anajiuza hao wanataka kunipiga sasa. Umenielewa? Lakini mimi huwa na kitu kimoja ambacho nimejifunza kama kwenye maisha yangu. Mimi nadhani busara ni kitu bora sana. Nadhani busara kama mama, ukishakuwa mama, yaani ukishajiona umekuwa mama, it doesn't matter umeingia kwenye umama una umri gani. Wewe tayari unatakiwa una busara kwa sababu tayari umeshamleta mtu mwingine duniani. Kwa hiyo mimi huwa na, alafu mimi naamini kitu mimi ni Muislamu. Naamini sana kitu kinaitwa subra. Naamini sana subra ina heri. Kwa hiyo mimi huwa naamini watu wataongea, baadaye maisha yataendelea. Umenielewa? Nimeona maneno mengi mtoto wangu akitukanwa, wakimnyanyapaa, wakimnyanyasa, maneno mengi ambao hawajui. Unajua watu wa mitandaoni hawajui maisha ya mtu. Watu wa mitandaoni wanataka labda waone umeamka, umefanya hivi, umefanya hivi, ndio wanadhani wanakujua mpaka ndani.
Okay.
Lakini hapana, watu wa mitandaoni wanatakiwa wajue kuna maisha mengine nje ya yale wanayoyaona. Umenielewa?
Okay, naomba kujua ni kweli wewe na Mama Diamond picha haziendi kabisa yani?
Siwezi kusema picha haziendi kwa sababu moja. Sababu mimi na Mama Diamond hatujawahi kugombana. Hatujawahi unajua kama mimi na wewe hapa tunaongea, tukizozana labda ile kutupiana maneno. Mimi nadhani ndio watu hao wanakuwa wamezozana. In personally, kama mimi na wewe tunavyoonana hivi. Mimi na Mama Diamond hatujawahi kuzozana, hatujawahi kugombana. Hata juzi nimekutana naye tumesalimiana. Sidhani kama nina tatizo naye au ana tatizo na mimi. Mambo mengine mimi nadhani kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Nataka kujua familia, yani ukiachana Mama Diamond, familia ya Nasibu, kuanzia Esma na wadogo dada zake wengine, mna mahusiano gani familia yenu? Mna mahusiano mazuri?
Mimi sidhani kama kuna mahusiano mabaya. Kwa sababu nilipata ushirikiano mkubwa wakati Hamisa alijifungua wote, familia nzima. Kwa sidhani kama kuna kwenye binadamu mapungufu yapo kama binadamu, lakini sidhani kama kuna kutokuwa na mahusiano mazuri. Mimi siamini hilo. Naamini inapotokea kitu nataka tukae kama familia tutakaa. Yes.
Okay, tetesi zinasema kwamba Mama Diamond anamtenga sana mjukuu wake Dilani, hata kwenye Instagram account yake kumposti inakuwa nadra sana na Mama Diamond wanakuwa anamtenga sana mjukuu wake Dilani, na watu wanasema kwamba anamtenga, hawezi kumposti, vitu kama hivyo. Wewe kama bibi inakuasili vipi au unajisikiaje?
Swali limekuwa nikiulizwa sana hilo swali. Kwa nini msimuulize mwenyewe? Hilo swali naona muulize mwenyewe. Mimi najua nampenda mjukuu wake, hiyo lingine sijui. Ungemuuliza mwenyewe angekupa jibu sahihi.
Okay, nataka nijue tena. Unajua fununu zinakuwa ni nyingi sana. Wanasema kwamba sasa hivi Hamisa na watoto wawili, lakini kama sasa hivi Fantasy anakuwa down kidogo, Dilani, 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 kila sehemu Dilani. Labda mnakuwa hii nyie imekaa vipi?
Yaani sijakuelewa vizuri, ni kama vile si huyu hapa Fantasy.
Ndio, lakini ile yani kupostiwa sio kama kawa, yani sio kama zamani.
Labda kuna kitu kimoja inabidi watu wajue wote. Fantasy tunamposti, baba yake alitoa masharti. Hapo sio kuna shughuli maalum kama leo hivi unamuona. Kuna labda birthday amealikwa maalum. Labda sio tu ukiamka upige picha umpost, no. Hataki baba yake. Hivyo ni vitu baba yake amepanga. Na hata ukimposti wakati yeye akiona ile picha wakati sivyo mlivyokubaliana, ananipigiaga simu, mama, tulikubaliana 1 2 3 toa picha. Na mimi huwa nafuta siku zote. Kwa sipendi kumkwaza mkwe wangu.
Okay.
Yeah.
Chengine Watu wanaomnanga mwanako unawaambia nini ukiwa kama mzazi?
Nawaambia hivi, kama watoto wao wakinangwa watafurahi, basi nao waendelee kumnanga mtoto wangu. Lakini kama wao ni wazazi au wana ndugu zao, wana familia pia, kama wakiona mtu wa familia yake ananangwa anafurahia, basi wajue na mimi na familia yangu hatufurahie. Kwa wajue kile kitendo hakimpendezi mtu yoyote, hata Mungu akimpendezi.
Okay, nataka kujua ni kweli kwamba Hamisa amenunuliwa nyumba na Diamond maeneo ya Kunduchi?
Mimi najua nakaa kwenye nyumba mpya. Kununuliwa kufanya nini mimi mwenzangu sijui. Mimi niambiwa mama nyumba hii hapa kaa.
Uliambiwa na nani?
Na Diamond, mama nyumba hii hapa kaa na mjukuu wako na nini ndio ninapokaa. Mengineyo mimi hayanihusu.
Wewe haujui kama umenunuliwa au imepangishwa?
Mimi kwa kweli, mimi naona hilo swali pia ungemuuliza Baba Dylan mwenyewe.
Okay. Tumekuona kwenye mitandao hivyo, labda ukiachana na kuwa Mama Hamisa, una baba unajishughulisha na nini na vitu kama hivyo?
Mimi ni mjasiriamali. Na duka langu la nafaka ambayo ndo na maisha yangu yote ndo nafanya hiyo biashara.
Haya, okay. Kwa kitu kama hiki cha leo Hamisa alichokiandaa, ukiwa kama mama unajisikiaje mwanangu kuandaa kitu kama hichi kwa watoto yatima wasiokuwa na uwezo, wasiokuwa na baba wala mama?
Hapa mimi na mtoto na Hamisa tulikuwa tunakuja siku za nyuma. Kwa tunakuja kutoa misaada si wenyewe. Mimi kama mimi na Hamisa sasa tunakuja hapa, alikuwepo mama, Mungu amrehemu, ampunguzie adhabu za kabri, ambaye mama ndo alikuwa hichi kituo, amefariki saa hizi. Mungu amrehemu, ampunguzie adhabu za kabri. Lakini baada ya kuwa tunakipenda, tunawapenda watoto tunavyofika, especially kuna katoto kamoja mimi nilikuwa nikikaa na Hamisa nyumbani nasema yani mimi kile kitoto nakipenda sana. Hamisa anasema yani inatupa ile hamasa ya kutamani kurudi more and more hapa. Tunajiona kama ni second home. Kwa hiyo tunapopata kitu tunadhani ni vizuri kushare nao. Nadhani ni familia yetu pia imekuwa.
Naomba kuuliza swali jingine. Watu wengi wanakuwa wanakufahamu Mama Hamisa, Mama Hamisa, lakini mzazi wa pili wa Hamisa hatujawahi kumfahamu. Hii imekaaje?
Babake na Hamisa alishafariki siku nyingi sana. Mimi na babake alifariki mwaka 95. Ni siku nyingi kidogo. Yeah, Mungu amrehemu pia ampunguzie adhabu za kabri. No, sijajaliwa mtoto mwingine. Shukrani mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislam na wale ambao sio Waislam. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.